Hello guys, welcome to my YouTube channel, and in this channel I'll be sharing political news as they happen across the country. I hope we all learn and enjoy as we watch. Edwin Sifuna is seen throwing shade to the President of Kenya, William Samoei Ruto. He's saying that he used a slogan, Hustler, to get into the office and that he lied to the boda boda riders, mama mbogas, as he had promised that the boda boda riders, once he gets into the office, they will upgrade from boda boda riders to taxi drivers.
Uongo hapo, uliambia watu wa bodaboda ya kwamba ukiingia kwa serikali watatoka kwa bodaboda waingie kwa taksi. Alisema hakusema? Uongo wa wazi.
He recalls that one time President William Samoei Ruto invited women across the country where he promised would introduce women's charter in his government. Akisema wamama watapewa nusu bin nusu, lakini hakutimiza. So Edwin Sifuna is calling him out as a liar.
Alisimama wakati mmoja akaita kina mama wote wa Kenya ati anaandikisha kitu inaitwa Women's Charter kwa serikali yake, kina mama watapewa nusu bin nusu. Alifika hakufika? Alifika. Alifanya hiyo kazi? Uongo wa wazi.
He goes ahead to say that President Ruto promised the youth that he would give them money, free money to start businesses, but instead it was Hustler Fund, which was given as a loan to them.
Huyu Mheshimiwa William Ruto alisimama akaambia vijana wetu ya kwamba atawapea pesa ya biashara bure. Alipoingia Hustler Fund ile alikuwa anasema itakuwa grant, akageuza ikakuwa loan. Sasa
He goes ahead to advise the president that it's not a must for him to lie in order to be loved by Kenyans or to be voted for.
Mheshimiwa William Ruto, nataka ujue, sio lazima udanganye wananchi ndio wakupende, sio lazima udanganye wananchi ndio wakupatie kura.
He goes ahead to say ati ni juzi tu walikuwa wanapokea masimu wakiulizwa kama SHA inafanya kazi, and says that the president had promised immediately he introduces SHA, there will be a reduction of the harambees where people gather together to contribute towards hospital bills. He urges the president to swear using a
Anatusumbua akipigia watu masimu ati kusema ati vile SHA inafanya. Mimi nataka kuomba Mheshimiwa William Ruto, wewe ulituambia sisi tukitozwa pesa zaidi ziende kwa SHA, mambo ya harambee ya kuchangia watu wetu kwenda hospitali itakoma. That was the promise of universal health coverage. Nasikia ulikuanga pastor. Nataka William Ruto ubebe Biblia, utangaze mbele ya nchi kwamba harambee za kuchangia watu hospitali zimeisha. Zimeisha ama bado? Bado mnachanga kupeleka watu hospitali? Hey, sasa wewe unatuambia ulikuwa unaeneza Injili. Tunataka ushike Biblia utuambie harambee Kenya hii zimeisha. Hata wiki ambayo imepita tulikuwa tunafanya harambee ya mili ambazo zimeshikwa kule Kenyatta University Hospital ya kutoa watu wetu kwa mochari. So wewe William, wacha uongo bana, na watu wamesha kugundua. Sisi kama hiyo uongo ndio unaita plani yako, sisi tunataka kukuambia plani yetu ni moja tu. Plani yetu ni uende nyumbani. Wewe, you are the biggest problem in this country.